Zungumza na ITV, wamiliki hao wamesema kuwa uwepo wa bajaji hizo unasababisha vurugu barabarani kwa kuwa serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Njombe imeruhusu bajaji 100 na kuwa ongezeko hilo linasababisha serikali kukosa mapato kwa kuwa hazitambuliki kisheria.
Tumevamiwa na bajaji ambazo hazina usajili wa SUMATRA wala hazina vibali vyovyote, zinazofanya biashara kiholela. Ukizingatia tamko la mkuu wa mkoa alisema bajaji ziwe 100, hivyo zimeongezeka, ziko zaidi ya 100. Kama umoja tulichukua jukumu la kwenda kuuliza sehemu husika SUMATRA na kwenye ofisi ya polisi usalama wa barabarani. Hapo tulikosa majibu ambayo ni stahiki, kwa sababu bajaji hizo mpaka leo bado zinafanya kazi barabarani. Endapo zinapokamatwa zinaenda zinapigwa faini na zinaendelea kufanya kazi barabarani. Kama umoja wana umoja wanasikitika ya kwamba wanalipa mapato yote, lakini mapato yao yameingiliwa na watu wasiolipa chochote. Hilo ndo linalotusibu sisi umoja wa.
Mimi nashauri wafuate utaratibu. Kuongeza bajaji sio shida, lakini wafuate utaratibu. Waende SUMATRA, kama SUMATRA wanawapewe namba, walipe mapato ya serikali, serikali iweze kupata mapato.
Mimi binafsi nafikiri kuna uzembe fulani, aidha SUMATRA au kwa viongozi, na vinginevyo inawezekana labda humo ndani kuna bajaji za wakubwa, kwa sababu isingekuwa hivyo watu wangelisimamia hili. Wanashindwa kusimamia, yamkini kuna bajaji za wakubwa humo zimeingia.
Afisa mfawidhi wa mamlaka ya usafirishaji ardhini mkoa wa Njombe LATRA Bi Joyce Nungwa amekiri kutolitambua ongezeko hilo la bajaji hizo 25 kwa kuwa ongezeko la bajaji mjini Njombe linapitia katika kamati maalumu iliyoasisiwa na mkuu wa mkoa wa Njombe, huku kaimu meneja wa TRA mkoa wa Njombe akisema kutafanyika operesheni maalum kuzibaini bajaji zinazokwepa kodi.
Ongezeko la bajaji kwa mkoa wa Njombe, nafikiri kwa ofisi hii imekuwa ni geni sasa. Bajaji zinazotambulika mpaka sasa ni bajaji 100 na zinaenda maeneo tofauti tofauti ya Njombe kulingana na uhitaji. Na kama kutakuwa kuna ongezeko lolote la bajaji, nafikiri natambua kulikuwepo kuna uanzishaji wa kamati ya mgogoro kati ya umiliki au bajaji, usafiri wa bajaji pamoja na daladala ambao upo chini ya mkuu wa mkoa na wajumbe na ofisi hii inahusika pia. Na kama kulikuwa kuna ongezeko, nafikiri taratibu zilizofanyika kipindi cha ongezeko la mwanzo ingefanyika.
Sisi hatutoi leseni ya vyombo vya usafirishaji. Kwa hiyo kusema kwamba kuna bajaji zimeongezeka, hatuwezi kusema ndio ama hapana. Jukumu letu sisi tuliokuwa nalo sasa hivi, kwa sababu kipindi cha kulipa kodi ya awamu ya 4 kilishaisha tarehe 31 Disemba. Sasa hivi mikakati yetu ni kufanya operation kwa wale ambao hawajatulipa kodi katika vipindi hivyo vya huko nyuma. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya operation zetu kwa kushirikiana na jeshi la polisi, pale tutaweza tunakaa barabarani, maofisa wanakagua kuona kwamba una stika ya mapato ama huna. Kama mtu hana stika ya mapato, maana yake kwamba atakamatwa na taratibu za kumkadiria kodi zitaendelea.
Kosa.
Baadhi ya madereva wa bajaji mjini Njombe akiwemo Patrick Kaberege wanasema wanaotaka kuongeza bajaji wafuate taratibu za kisheria.
Kwa upande wangu mimi, hawa wanaoongezeka kiholela kweli kiujumla wanainyima serikali mapato, kwa sababu kujaribu kufuatilia, hawana SUMATRA, hawana ile stika ya maegesho, hawana hizi namba za ubavuni. Kwa hiyo ni changamoto, serikali inakosa mapato kwa sababu wanafanya biashara kwa kufichama fichama, tofauti na sisi ambao tumesajiliwa rasmi.